Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni baada ya wasanii wawili wakubwa hapa Tanzania kutoa kolabo. Umeona? Wasanii wawili wakubwa hapa Tanzania bwana wametoa kolabo. Hapa namzungumzia Diamond na Alikiba. Umeona bwana, Diamond ametoa kolabo na Alikiba naye pia ametoa kolabo. Lakini katika hizi kolabo mbili, ya kwanza kabisa kutangulia ilikuwa ni kolabo ya Alikiba na Marioo, lakini upande wa pili pia ni kwamba Diamond naye pia alikuwa ametoa kolabo na Jux. Umeona bwana? Sasa basi, katika hizi kolabo mbili zimekuwa ni story ya town kwa sasa hivi, kila mtu amekuwa akizizungumzia kwamba ipi ni kali, ipi inafanya vizuri, na kila mtu ana jinsi ambavyo yeye amepokea kolabo hizi. Sasa kwa jinsi ambavyo sisi tumeitazama, inaonyesha kabisa kwamba kolabo ya Alikiba na Marioo inaitwa Sumu, ikiwa imeproduciwa na Aba, lakini huku kolabo ya Diamond na Jux inakwenda kwa jina la Enjoy, ambayo yenyewe imeproduciwa na Zombie ya Westukizi. Sasa huku production ya Sumu ya Alikiba na Marioo ni wimbo wa amapiano, kitu ambacho watu wengi sana wakuwa wana expect kwamba Alikiba anaweza kaja kuimba amapiano katika siku za usoni. Umeona bwana? Na hiyo imekuwa ni kama vile kuna watu wengi sana kiukweli wamekuwa very disappointed baada ya kuona kwamba Alikiba na yeye pia amehamia katika mziki wa amapiano, mziki ambao watu wengi sana wanauchukulia poa, wanadai kwamba ni mziki ambao hauhitaji utumie ubunifu wa hali ya juu au labda ujipinde kutengeneza mashairi au vipi. Hapana, ni mziki ambao ni simple tu, unaweza ukaimba kitu chochote, beat ikiwa kali, ukatupia maneno humo ndani, watu watapenda tu. Hivyo ndivyo ambavyo watu wanavyochukulia mziki wa amapiano. Lakini pia vile vile wadau wa mziki wanaochukia mziki huu kutokana na kwamba unaufukia kabisa mziki wa hapa nyumbani wa asili kabisa ya Tanzania ambao ni Bongo Flava, ambao ndo mziki ambao ni wa kwetu hapa Tanzania. Sasa amapiano bwana inadumaza Bongo Flava kutokana na kwamba watu wengi sana wameanza kuifagilia sana amapiano kuliko Bongo Flava, na ukizingatia amapiano ni mziki ambao unaitangaza South Africa na sio Tanzania tena, kutokana na kwamba origin ya mziki huo ni South Africa. Kwa hiyo kuna baadhi ya wasanii ambao watu walikuwa wanategemea kwamba wataipeleka Bongo Flava mbali zaidi, lakini kitu ambacho kinakuja kuwa disappoint watu ni kwamba wasanii hao wanadondoka katika upande wa kuimba nyimbo za amapiano za Kisauzi. Umeona bwana? So kwa msanii kama Alikiba ambaye anajiita mfalme wa Bongo Flava, watu hapo ndipo walipokuja kumind kabisa baada ya kuona na yeye naye pia ametoa nyimbo ya mapiano na Marioo. Umeona bwana? Maana Diamond watu wamemind sana na mpaka sasa hivi wameona tu basi tu flash tu jamaa aendelee na mambo yake, kwa sababu Diamond amekomalia kweli ya mapiano. Lakini this time around katika huu wimbo mwingine ambao umetoka hivi karibuni sio mapiano, nazungumzia ngoma ya Enjoy ambayo Diamond amefanya na Jux, japokuwa na wenyewe nao pia wamepokea criticism ambazo tutazungumzia katika video inayofuata, lakini still sio wimbo wa amapiano. Lakini kwa upande wa Sumu ya Alikiba na Marioo ni ngoma ya amapiano. Sasa basi, katika hizi ngoma mbili ilitangulia ya Alikiba na Marioo kutoka Audio Vision, then ikatoka challenge ya wimbo wa Jux na Diamond Platnumz, ambapo challenge ya wimbo wa Jux na Diamond bwana imekimbiza. Naweza kusema hivyo kwamba challenge ya wimbo wa Jux na Diamond bwana imekimbiza kutokana na kwamba ngoma hiyo imetoka zimepishana lisali moja, umeona? Na hii ngoma ya Alikiba na Marioo imepata views 290,000. Wakati huo yenyewe imetoka masaa 23 yaliyopita. Lakini wimbo wa Diamond na Jux bwana umetoka lisali moja baadaye, yani masaa 22 yaliyopita, na wenyewe ukawa na views tayari 433,000, yani mara mbili ya wimbo wa Alikiba na Marioo. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na hii haijajulikana kwamba kwa nini imekuwa hivi, lakini watu wameanza kusema huko kwamba ngoma ya Diamond ni mbaya lakini imeenda. Umeona, yani ngoma ya Jux na Diamond ni mbaya lakini imeenda. Lakini pia vile vile promotion ya hii ngoma, naweza kukwambia tu mtazamaji kwamba promotion ya ngoma ya Jux na Diamond imekuwa kubwa sana kutokana na kwamba mpaka sasa hivi hapa tayari Diamond amesha announce kwamba wana host party ambayo hii bwana itakuwa ni party, ni house party ambayo itakuwa hosted by Diamond Platnumz na Juma Jux, ambayo hii ni tarehe ya leo, yani tarehe 15 Julai party hii ita happen.
Umeona bwana? Na Diamond mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba yes, the biggest house party tonight, enjoy house party at Mbezi Beach karibu na Upepo Garden, hosted by Juma Jux, invited only. Mawasiliano ya kufika wameweka pale namba. Umeona bwana? So which means kwamba hii bwana wanaipromote, wameamua mpaka watengeneze house party kuhusiana tu na hii project ya Enjoy ambayo ndo track ya Juma Jux pamoja na Diamond. Yote hii ni kwa ajili tu ya kuipush hii ngoma izidi kwenda. Na hizi ni takwimu za kwa mujibu wa jana. Umeona, hii ni jana jioni, mida mibaya, mishale ya usiku sana, ndio hii ngoma ndio tuliangalia ilikuwa hivyo. Lakini kwa sasa hivi hapa tukisearch chap chap hapa YouTube, ukiandika hapa Jux featuring Diamond Platnumz, basi moja kwa moja utakutana na hiyo challenge, na kwa sasa hivi ina jumla ya views 661,000. Hii ni ngoma ya pili kwa Diamond na Jux kufanya, kwa sababu ngoma ya kwanza ilikuwa inaitwa Sugua, ilikuwa ina jumla ya views mpaka sasa hivi ina jumla ya views milioni 12, na nilikwambia kabisa kwamba Sugua ndo ngoma ambayo ilimfanya Jux apate subscriber zaidi ya 100,000 ndani ya siku moja. Umeona bwana? Jux bwana alikuwa na subscriber 43,000 tu, lakini baada tu ya kutoka hii ngoma jamaa akapata subscriber laki siku ile ile. Umeona bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini ukiachana na hilo, hiyo ndo Enjoy, ngoma ya Jux na Diamond Platnumz. Lakini kwa upande wa ngoma ya Alikiba, huku Jux na Diamond na 667,000, Alikiba na Marioo, ngoma yao kwa sasa hivi kwa takwimu ambazo ni latest zaidi, ukiachana na hizi ambazo nimezungumzia za jana, ni kwamba hizi bwana Sumu sasa hivi audio vision ina jumla ya views 312,000, bado ni mara mbili. Umeona kwamba ukiangalia hii Sumu ina jumla ya views 312,000, hii hapo ukilinganisha na nyimbo ya Jux na Diamond, nyimbo ya Jux na Diamond views wake ni mara mbili ya wimbo huu. Lakini pia sio tu kwamba imetoka audio, hapo tulikuwa tunalinganisha hizo audio vision, lakini kwenye upande wa video tayari imeshatoka. Alikiba ameshatoa video, official video ya wimbo huo wa Sumu ambao amefanya yeye na Marioo. Pia vile vile bado umezidiwa views na ile audio ya Jux na Diamond. It means kwamba wimbo wao una jumla ya views 437,000 huku wenzao na jumla ya views 667,000. So watu wamekuwa wana complain huku kwamba nyimbo ya Jux na Diamond ni mbaya, lakini imeenda. Watu wanasema kwamba bwana, tuwe tu wa kweli. Kuna page hapa wameandika hivyo kwamba tuwe tu wa kweli kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi Diamond hana maajabu. Wana wakati maana wakati wake tayari umeisha, ila jina lake bado linambeba sana. Maana ukisikiliza ngoma ya Jux na Diamond Enjoy yenye views zaidi ya 600,000 kwa sasa, na ukisikiliza ngoma ya Alikiba na Marioo Sumu yenye jumla ya views 300,000 kwa sasa hivi, utagundua kwamba hiyo ngoma ya Jux na Diamond ni ngoma mbaya tu na ni ya kawaida mno, ila hii ya Alikiba na Marioo ni kali zaidi ya hiyo ngoma walioitoa wakina Diamond. Kutokana na upepo wa mapiano ulivyo kwa sasa, ngoma ya Jux na ngoma ya Alikiba na Marioo ni kali sasa, lakini iko chini kwenye trending na pia vile vile kwenye views, japokuwa zimepishana lisali moja tu. Lakini cha ajabu ni kwamba hiyo nyimbo ya Diamond ambayo sio mapiano ni mbaya, lakini imeenda zaidi. So huyu jamaa anaonekana kabisa kwamba huyu mtu aliyeweka hii post anaonekana kabisa amkubali Diamond hata kidogo, maana amemsilibia sio kawaida. Lakini it is what it is. Ukiwa kama mdau na wewe pia unaweza ukatuwekea maoni yako katika comment section, tutakuwa tunasoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.